Somo letu katika How to Live a Holy Life linatoka katika kitabu hiki cha 2 Timothy chapter 2 and verse number 22, lakini unaweza fanya study from the mstari iliyo juu kidogo ya 20, na utakuta Paul anaeleza ya kwamba anafananisha the church na the household, nyumba, na anasema katika nyumba kubwa havimo vitu vya heshima tu, kuna vitu vya dhahabu na vingine vya udongo, kuna vitu vya kupewa heshima na vingine havipewi heshima. Lakini sasa anasema hata kama vyombo vya nyumba havichagui kuwa vyombo vilivyo, ni watu mwenye nyumba anachagua. Anasema iwapo mtu atajitakaza na hivyo kuwa chombo cha heshima kulingana na Paul, inatokana na uamuzi wa mtu binafsi. Na maandiko yanasema ya kwamba iwapo mtu atajitakaza na ajioshe na ajifanye kuwa safi, atakuwa chombo cha heshima for a special purpose, anatumika kwa matumizi spesheli katika nyumba ya Bwana. Na pia anasema ya kwamba lazima tuwe tayari kuishi katika maisha ya utakatifu. Na hivyo asubuhi ya leo, mtu katika ufalme anakuwa kile anatamani kuwa, na ni uamuzi tu wa mtu binafsi kwamba I want to be useful to this level in the kingdom of God. Na hivyo hata kama Mungu ametuokoa sisi wote, we are in the house, but Paul anasema ya kwamba mtu akitaka kuwa kitu cha special purpose ama special use, yeye mwenyewe anajitoa kwa ajili ya kufanya ama kutafuta kuwa hicho ambacho angetaka kuwa. And then maandiko anasema that person is ready for any good work, yuko tayari kwa ajili ya kazi yoyote nzuri. Na hivyo asubuhi ya leo ningetamani tuwe na moyo kila moja ya kwamba I want to be this special vessel in the household, that I be used kwa kazi yoyote njema. Na hivyo haimaanishi kwamba kuna kazi huwezi fanya, you can do everything. Tulipokuwa tukiangalia Jumapili iliyopita, tuliona jambo la kwanza ili tuishi maisha masafi, a pure life or holy life, tulisema ya kwanza we must flee from sin. Na nikasema mstari huo ulikuwa unaandikiwa mchungaji wa kanisa la Efeso, maana hakuna mtu ambaye ako na immunity against sin, kwamba yeye hajali, anaweza jiingiza mahali popote na atoke akiwa vile angetaka kuwa, lakini ukiingia katika uchafu utatoka nao. Leo nataka niende sehemu ya B, how to pursue righteousness. Na B ya how to live a holy life. Paul anasema we must pursue righteousness. Njia nyingine ya kutusaidia kuishi maisha masafi ni kufuatilia haki ama kufuatilia utakatifu, following righteousness, pursuing righteousness. Pursue righteousness. What is righteousness? Kabla sijaenda kwa pursue righteousness, ni state ambayo Christ anatuweka baada ya kuokoka. It is a state that mtu akishaokoka anakuwa righteous, anakuwa mwenye haki. Na hii haki ambayo ninazungumzia, inazungumziwa katika maandiko, sio haki inayotokana na kazi za mtu, ni kazi inayotokana na msalaba, ambayo inatokana na kusamehewa dhambi, ya kwamba nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa nimehukumiwa kufa, alafu wakati nilikuwa ninapelekwa kwenye kinyongo ama kinyongo ili niangamizwe mahali ambapo ningekufia, kukatokea Samaria mwema akasema, huyu mtu hatakani kufa, huyu mtu mimi nitakufa kwa niaba yake. Na huyo mtu akaenda akafa kwa niaba yangu. Ninapotembea katika dunia, mimi nilitakana kuwa nimekufa, na hivyo kuishi kwangu, sheria ikiniangalia hainiiti mtu ambaye alitakana kuuawa, inaniita mtu mwenye haki, na inaniita mtu mwenye haki kwa ajili mtu alinipa haki yake. Na hivyo wakati tunazungumzia righteousness kwa kanisa, tunazungumzia kile ambacho tulipewa na Yesu wakati alikufa msalabani na akachukua dhambi zetu. He took our sins. We were to die.
He died for us. Nakumbuke hii mpendwa, ni mimi nilikuwa nife, lakini Yesu akafa kwa ajili yangu. Ni mimi nilikuwa niangamie milele, lakini Yesu akaenda msalabani kwa ajili yangu nisiangamie milele. And therefore the righteousness that I obtain is not the righteousness by works. It is only by that grace of God. Sasa Paul anasema if we want to maintain holy life, we must pursue that righteousness. Wakati inasema pursue righteousness, haimaanishi uende ukatafute haki. You already have that righteousness by giving your life to Jesus. The word pursue inamaanisha we keep, uifuatilie ili isikuondokee. Na asubuhi ya leo nataka niseme ni ya muhimu sana. Ukiangalia mstari wa pili, wa 22 inasema pursuing righteousness. Na what is to pursue? Ukiangalia pursue ni opposite ya ile ya kwanza. Ya kwanza ilikuwa flee na ya pili ni pursue. Flee is running, ni kutoroka, is running from something. But pursuing is running after something. Ni kufuatilia kitu, ni kukimbiza kitu. Na hivyo lazima tufuatilie hiyo ambacho Yesu alifanya. Lazima tufuatilie ondoleo hilo ambalo liliondolewa ndani yetu. Maana watu wengine wanasema once saved always saved. It is true we are saved once by the grace of God. Hatuokoki kila siku. Ati hata leo asubuhi niliokoka. No. We were saved when we gave our life to Jesus. We are in the family of God. But we must pursue righteousness. There are demands of that new life. Kuna mahitaji ya maisha mapya tuliyopewa baada ya kuokoka. Hiyo ndiyo nasema tufuatilie hiyo. Ni kama inatafutwa kila wakati, isiwe karibu nasi, but let us pursue righteousness. Tuifuatilie. Wakati tunasema pursuing righteousness is like someone running or hunter running kwa ajili ya kitu ambacho ni kama muwindaji anayefukuza sungura. Hivyo ndivyo pursuing, kufuatilia ama anavyofukuza kile ambacho anataka. Na hivyo we must be intentional in living holy life. Lazima tufuatilie mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye. Pursuing holiness means aiming at God and drawing near to Him. There is no better words to say these words. Pursue righteousness ni kuwa na lengo la kuwa na Mungu na kumkaribia. Na hivyo wakati tunasema you pursue righteousness, it is pursuing God. Ni kumtafuta Mungu. Because righteousness and God ni moja. Because we obtain our righteousness from Him. Na hivyo wakati tunasema pursuing God, it means aiming at God. And again drawing near to God every day. Lazima kila siku tujitayarisha wapendwa, kwamba maisha yetu yatamtafuta Mungu. Hauwezi kuwa na haki wakati haumtafuti yule ambaye alikupa haki. Hebu ni quote Paul anavyosema, I no longer live, but the life I live today, I live for Christ. Maana maisha yangu ninayoishi leo nilikopeshwa niishi. Nilikuwa nisiishi maisha haya, lakini yeye akanipa maisha yake. Na hivyo kama ninaishi, siishi maisha yangu, I live for Christ. And therefore we must aim at following God. We must aim at drawing near to God. Na kila siku lazima tuangalie mambo haya. And how do we draw near to God? Or how do we pursue God? We pursue God by pursuing integrity in our lives. Tunafuatilia Mungu kwa kutafuta uadilifu katika maisha yetu. Tunatafuta kuishi katika njia hiyo ya uadilifu ambayo kila mtu akiangalia maisha yetu, he will see God in our lives. God will be seen in us. The life that was transferred in us by Christ will be seen even without testimony. Mtu anaweza shuhudia that there is new life in this man, how he conducts himself, how he speaks, how he does things. Kuna kitu ndani yake. Na kikiulizwa kitu hiki ni kipi, itasemekana kile ambacho mtu huyu anacho ni kwamba anaishi kulingana na maisha aliyopewa. Bwana Yesu na asifiwe. Na jambo la pili, Pursuing hii righteousness, lazima tuangalie how we need to follow God in what he has said. Ni mambo gani ametuagiza tuyafanye? Ni mambo gani Mungu ametuagiza tumfanyie? Nizungumzia about fleeing from sin, but today I'm talking about pursuing the things God wants us to pursue. Mambo yale Mungu angetaka tuyafuatilie. Mungu angetaka tuombe. Mungu angetaka tuishi maisha yale ambayo angetaka tuyaishi. Wakati alituacha hapa duniani, alituacha tumwakilishe. Kuna mwimbaji ameimba akasema ya kwamba Mungu, mimi nataka nikuwakilishe hapa duniani. You be an ambassador of God. You be an ambassador of Christ. If you are pursuing righteousness, you can't pursue righteousness when you're not representing the one who gave his righteousness to you. And therefore we must pursue righteousness by giving our best in our ambassadorial ministry. Wakati tunafanya kazi ya mwakilishi sawa sawa. Na hivyo tujue maisha tunayoishi, God is expecting us to please him. Mungu anataka tumfanyie kile angetaka. Kama dunia hii ingehitaji mtu wa kuwa taa, maandiko yanasema ya kwamba ninyi ndiyo taa ya dunia. Angetaka kuwe na chumvi. God angetaka tumrepresent kwa kuwa that chumvi. You know we are not light. Sisi si taa ya kumulika, sisi tu ni kile ambacho Mungu anatumia kuleta mwangaza. Ama sisi ni taa, lakini kile ambacho Mungu anatumia kuleta mwangaza tu, yeye ndiye nuru. Acha nitumie njia nzuri. Yeye ndiye nuru ya dunia. But that nuru ya dunia ina reflect to the world. Sisi ndio hiyo mira, nuru itagonga iende katika dunia hiyo. Na hivyo kuishi katika righteousness ni kuishi kulingana na vile angetaka tuishi kwa utumishi. Angetaka tuwe waombaji. Ni yeye ametuweka katika kiwango hiki ili tuwe waombaji. Pursue righteousness. Ni vizuri kusikia ndani ya moyo ya kwamba ushirika wangu na Mungu unaendelea sawa sawa. Na hivyo nimesema the quality of this righteousness, or the righteousness I'm talking about, is that relationship, maintaining your relationship with God. Wakati mtu anaokoka anajua sasa nina righteousness. Na pia wakati anakuwa mdhaifu anajua kuna kitu ambacho kimepunguka. Bwana Yesu na asifiwe. Na hivyo hatuwezi pata righteousness bila kuwa karibu na Mungu. Jambo la tatu na la mwisho, the third thing to help us live in holiness, we must join others. Lazima tuwe na wengine. Hatuwezi dumisha utakatifu bila kuwa na wengine. Angalia mstari ambao tumekuwa tukiangalia kitabu chetu kikubwa, inasema flee the evil desires of youth and pursue righteousness. And then mstari wa mwisho inasema along with those who call on the name of the Lord out of a pure heart. Along with those who call on the name of the Lord out of a pure heart. Na hivyo kulingana na Paul anashauri hivi ya kwamba hatuwezi pursue righteousness peke yetu. We need to have other brothers and sisters. You know why these people are important in our lives? Kwa ajili hawa watu watatusaidia kutuangalia. Hawa watu watatusaidia kutuambia vile tunaendelea, tumepoteza ama tuko katika track ambayo tunatakana. Na ni ya muhimu kujua hivi, nimetumia mfano kusema every great adventure needs a fellowship. Sijui kama umeienda adventure peke yako. Umeienda maybe tour mahali peke yako. Sometimes wakati mtu anaenda mahali kwa tour anataka kujivinjari, hawezi furahia adventure ukiwa peke yako. Lazima uwe na watu wengine ambao mnafurahia na wao. Kama mmeenda kuangalia wanyama wa pori, kama mmeenda kufanya mambo hayo mazuri unataka kufanya, furaha inakuwa when you are together. I have gone to some adventures, lakini najua huwezi enda peke yako. Lazima muende wawili. Maana ukienda peke yako na umeenda, utaenda kuanza kujifikiria, But if you want to enjoy, go with others. Tembea na watu wengine. Kama unataka kufurahia wokovu na imani, hapana tembea hii maisha peke yako. Be with others ambao wana share the same pure faith with you. Hao watu watakumotivate kuendelea. Bwana Yesu na asifiwe. Praise the name of the Lord. Wanakusaidia kuendelea. Lakini ukiishi maisha ya kujitenga, jameni, you will not pursue righteousness. You will be lying to yourself kwamba you are right, but maybe your friends wangekwambia you are not right. Unajua kuna kitu kinadanganya mtu kama moyo wake na mawazo yake. You may have that self, unafikiria mwenyewe ya kwamba niko sawa, lakini kama ungekuwa na wadugu wengine na wadada, wangekwambia dada, vile unatembea, vile una conduct maisha yako, vile ume weaken your life prayers, your lifeline, your prayer life, vile ume weaken your fellowship with others, you're not heading to the right direction. But not having fellowship with others, tunaweza fikiria we are enjoying this, lakini we are missing it. Bwana alituambia hivi katika kitabu cha Ibrania ya kwamba tuwe tunakutana wakati mwingi, na si kukutana tu, is having fellowship with others, having bond with other believers, joining others of the same faith. They will help us pursue righteousness. Si mara moja mimi nikiwa mchungaji, kwa ajili nina ushirika na wachungaji wale ambao nafanya kazi na wao. Si mara moja hapa kanisani wadugu wameniambia, basi hapa si mara moja wale wazee na wamama wameniambia na mahali fulani, because I need to grow in pursuing righteousness. Na wakati narudi kwangu kwa nyumba jioni nikilala, ninafikiria vile watu wameniambia, nafikiria vile niliambiwa, because a good man, you must reflect on the counsel you have been given by your fellow brothers and sisters. Na kwa hiyo ninaanza kuangalia njia zangu. Bwana Yesu na asifiwe. There are times you don't see your back. You need me to tell you haujakaa vizuri mgongoni. Na hivyo ukiwa peke yako kila siku utafikiria uko sawa. We need someone, we need people to tell us that brother, tunakuangalia na vile unatembea, dada, hiyo njia umeshika, tumeiona mtu mwingine amepitia hiyo njia na alipoteza kila ambacho alihitaji. Na hivyo jambo la tatu la kudumisha utakatifu ni kutembea pamoja na watakatifu wengine. Bwana Yesu na asifiwe. When I was talking about winning together, nilifundisha nikasema we are not called alone, we were called together. Na tukaangalia kitabu cha Wakorintho ambayo kinasema ya kwamba God who called us is faithful, aliyetuita pamoja. Hakuniita peke yangu, alituita pamoja nawe. Though he called me individually, lakini alikuwa anatuita tukiwa wengi. Na tulipofika katika body of Christ, tukakuta mimi si peke yangu, nina ndugu mwingine ambaye anatakana kunisaidia kutembea katika maisha ya imani. Subject yourself to a fellowship and to an authority ambayo inaweza kukwambia you are going the right direction or you're not going the right direction. And that is giving yourself. Maana Paul hajasema utalazimishwa kuwa katika hiyo, ni kukubali kuwa katika uamuzi huo wa kuwa katika ushirika mwenyewe. Na hivyo kama unasikia ya kwamba moyo wako unapunguka katika ushirika, uombee na uambie lazima niwe katika ushirika. Na nasema mahali pazuri pa mtu kukuwa encouraged. You know there are times hata tunapungukiwa, tunasikia hatuna nguvu ya kuendelea. Na wakati mwingine tunapopungukiwa mtu ana feel nitakaa nyumbani. The best place to be, it is to be in a fellowship. Kutana na ndugu ambao wanakujua, waambie I'm going through this hard time in my life because I promised you in this life there are times tunaenda katika mambo mazito na lazima tupitie. Katika wakati mmoja in life we go through some discouragements. In those days of discouragement ndio mtu huwa hampendi Mungu na kuona kana kwamba God is not faithful. Lakini wakati tunakuwa na wandugu pamoja nasi, wakati tunakuwa na wadada pamoja nasi, tunakuwa encouraged ya kwamba tuendelee vizuri. Na mimi nitakuomba tena mpendwa, asubuhi ya leo, unaweza kuwa mzuri hapa mbele, lakini sisi tunakuona nyuma. Ninaweza kuwa mzuri sana hapa nikijiangalia kwa kioo, but wandugu wananiona nini nyuma, mahali nguo imeharibika, and they can be of good assistance to me ili kugrow.
Bond yourself in a fellowship. Find a community of believers where you'll be challenged and encouraged and equipped to flee sin and pursue righteousness. Maisha ni yangu, ni yetu na wewe. Mungu ametuita pamoja na wewe. Unajua kitu kimoja ambacho kilimkasirisha Mungu wakati alimkuta Kain na akamuuliza, "Where your brother is your brother?" Alimwambia nini? "I am not my brother's keeper." But that is not true. Mungu ameweka tuwe brothers keeper, tutunzane wenyewe. Utanitunzaje kama hauhudhurii ushirika? Utanitunzaje kama haukuji mahali ambapo tunakutana? Lazima tutunzane. You are my keeper, I am your keeper. Salamia neighbor, mwambie nitunze. Hey, salamia neighbor, mwambie akutunze. Hivi unajua unaweza kuwa unaenda vibaya, lakini hakuna mtu anakwambia unaenda vibaya. Mpendwa, ni vizuri kwa kuwa tayari kwamba ninaweza tunzwa na wandugu, ninaweza tunzwa na wandugu. Na wewe ndugu, ukiona mpendwa dada huyu anaenda vibaya, mwambie dada, hii tabia ulio nayo si nzuri, it will not help you, haitakusaidia, it will destroy you. Lakini you must choose a fellowship where you'll feel it is part of me. I will submit to it, to its leadership, to its everything, so that I grow. Kwamba hawawezi wakaogopa kukwambia, friend, the direction unachukua ni mbaya. But you know when you have not given yourself to a fellowship, mtu ataogopa kukuapproach because atafikiria labda hautaki kucorrectiwa, ndio maana you have separated yourself from that fellowship. Na hivyo a best place to be, it has to be in a local church. Na hata ukilemewa na hii, I am telling you the truth as your pastor. Sitakuhukumu kwa maana umechagua ushirika mwingine. Nitakuhukumu kama utaenda kwa shetani. From my heart. One thing I want is to see you in heaven. And if you will not be in heaven because of being in house of prayer, but you can be in heaven for being in full gospel, my friend, it is better. It is better. But be submitted to authority that can challenge you, to brothers and sisters who can encourage you, who can walk your spiritual life together with you. Praise the name of the living God. Who can walk through the stages of life together with you. And as you choose to be in this fellowship, mwambie Mungu, ninatamani niwe sehemu ya wandugu, niwe sehemu ya wadada. Kama wewe ni kijana, tembea pamoja na vijana. Wacha vijana wakwambie vile unatembea kama kijana, you're not walking in holiness. Tunarekebishana na baadaye tunaimarika. Nimesaidiwa mimi, nimesaidiwa katika mashirika mengi nilipokuwa katika imani na kufika mahali nimefika. Ninaomba Mungu anisaidie niendelee kusaidiwa. Hata kama mimi naibu askofu, nahitaji tu kusaidiwa. Huyu anayezungumziwa katika Biblia, mimi hata sijafika kuandikwa katika Biblia, lakini Timothy anaambiwa, "You must flee, my son." Hata mimi nahitaji kufika heaven. Na kama kuwa naibu askofu ndio itafanya niende jehanamu, afadhali ikae chini nibaki mshirika pale nyuma nikihubiriwa neno la Mungu nifike heaven. Lakini nataka kuwa challenge.